Naitwa Mwalimu Khatibu Muhammad Khatibu, msimamizi wa mashindano ya vyuo vya mamlaka ya amali ngazi ya elimu bila mali. Leo tulikuwa tuna mechi kati ya Zawa na timu ya Mwanakwerekwe, lakini baadaye tulikuwa tuna timu ya Karume na Glorious. Timu ya Zawa na Mwanakwerekwe, mechi hiyo ilimalizika kwa kuvunjika muda wa mapumziko kutokana na timu ya Zawa wachezaji wao watano kutokufika na vitambulisho vinavyowatambulisha wao kuwa ni wanafunzi. Hivyo kwa mujibu wa sheria zetu za michezo ya vyuo vya mamlaka ya mali, mchezo huo umevunjika na timu ya Mwanakwerekwe wamepaswa kupewa ushindi kutokana na tukio hilo. Lakini halikadhalika mchezo wa pili ulikuwa kati ya Karume na timu ya Glorious. Hivyo mchezo huo nao umevunjika kwenye mazingira kama hayo ya timu ya Glorious kutokufika na vitambulisho uwanjani. Hivyo mpaka half time timu ya Karume walikuwa wanaongoza goli 3, lakini pia mchezo huo ulilazimika kuvunjika kutokana na timu ya Glorious kutokufika na vitambulisho vya wachezaji vinavyowatambulisha kuwa wao ni wanafunzi. Hivyo mwamuzi wa mchezo huo akalazimika kuvunja mpira na matokeo yake timu ya Karume moja kwa moja wamepewa ushindi wa mchezo huo kati yao na Glorious. Hii yote ni kutokujua kanuni na sheria, lakini tuliwaita walimu wa vyuo ambao wanahusika na michezo. Kama tunavyojua, baadhi yetu tunakuwa tunadharau, lakini mwisho wa siku sasa yanakuwa yanatokezea kama hayo uwanjani. Sasa tunawaomba tu walimu ambao wanashughulikia michezo kwenye vyuo basi wawe makini, kwa sababu sasa hivi tuko wakali kwenye wanapokiuka sheria basi waamuzi wanafuata sheria. Ukizingatia waamuzi tuliokuwa nao ni wale ambao wanatumika katika chama cha mpira cha ZFF taifa, ndio tuliokuwa nao ambao wanatuchezeshea michezo yetu. Hivyo tunaomba wawe makini sana. Tunasema kwa sasa timu ambayo itachelewa kufika muda, kama hawana sababu maalum ambayo itasababisha wao kutushawishi kuweza kukubali, wakichelewa muda kufika uwanjani, basi sheria itafuata mkondo wake kimichezo.